رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا.
Naam.
Swali jangu tufu, yani katika mwi topic hiyo.
Naam. Naam.
Je, mtu anambasa mkaziwe katika tendo da ndoa mndani mwa mwezi wa Ramadhani ama mndani mwa mwezi wa somi, somi yake ikalavi?
Naam. Naam. Tendo lya ndoa kuna chipindi ambayo diruhusiwe na kuna chipindi ambayo dilemerwe. Inagaluka kwamba ni chipindi baada ya ifuturu aho ditogolwa, lakini inagaluka chitendo chino chijamanyika katika msi, basi mtu wake ya kwamba yamwajibu kafara ambayo izamire, na kafara ino ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaikanda ya kwamba ni kulekera mtumwa huru, na jero nao hakuna watumwa male, ama kuwalisha wantu ambao mirongo mtandatu, ama kufunga siku ambazo mirongo mtandatu bila kuleka hata siku dimwenga. Kwa hivyo kafara yake itinamba ni izama kabisa, nao ilagala wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbwanga akakutena bwani kapatigwa ntama, yani niyo abwirana mkaziwe ambasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah halaktu, e Mtume wa Mwenyezi Mungu mie siangamia. Mtume amgambani wama ahlakak, mbuli gani ambayo kuangamize? Agamba waqa'atu mraati fi Ramadan, mie sitena bwani sibirana na mkazangu wakati ambani mwamsi ambao wa Ramadhani wasome. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amgambira katika masharti yano ambao chakandira ya kwamba fahal tajidu raqabatan tu'tiquha, deno udahe kupata kwamba mtumwa ya kwamba utenembani umlekere huru. Mbwanga ujagamba ya kwamba mie sina mtumwa yoyose nkutenamba ni nkumiliki, kwa sababu katika lugha ya Charabu rakaba ina maana mbili, ina rakaba ya kwamba ni mtumwa, kuna rakaba naho ni singo. Mbwanga ujajibu agamba la amliku illa rakabati hadha, mie sikumiliki ila isipokuwa singo yangu ino tu, mie sina mtu nkutena ni nkumiliki male. Mtume aho naho akumgamba ya kwamba tena bani basi hii takalishe waskini mirongo mtandatu. Mbwanga ujagamba ni ya Rasulullah, mie sikudaha kulisha male, uwezo wake sina male.
Uwezo wake sina male,
Mtume Muhammad sallam haja aleterwa mbani, aleterwa yani zawadi haja asola izawadi hija niyo amwinka mbwanga uja, yani yagamgwa mbwanga ukaleta ntangulu ambazo nkulu ambazo zimemire ntende, niyo amletera Mtume Muhammad sallam ngambani ngazawadi ama gifti amgamba sizo. Mtume asola tena bwani amwinka mbwanga uja amgamba sola katene mbani kalave sadaka. Mbwanga uja agamba famala bataiha, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika milima ino ambao ya Madina kuna mtu ya kwamba ashindire ufakiri mie. Mtume haja atabasamu amgamba khudhu fa'atimhu ahlak, sola kalishembani yani bani familia yako.
watu wako. Okay,
Kwa hivyo ino yagamgwa ni sheria kwamba karuhusiwa mtu yuno tuchedu, lakini weye na mimi na chita gaira chitendo ngachino, basi hukumu yetu ni kenga hiyo, ama chitenema ni jifunge siku mbani mirongo mtandatu. Kwa hivyo ni hatari sana, ni lazima chidai kugeuka mbani chihekemee sana katika mwezi wa mtukufu.
jazakallahu khair.
Naam.
Okay, nanuye kunyuma kidogo swali ijo ijo.
Naam.
Je, mtu yuno naye hambasize mkaziwe male alawire mani bila kumbasa mkaziwe, je, ana kafara gani ya kungwalavu?
Naam. Naam. Naam, hana utofauti ya mtu yuno ambaye ajamanye chitendo ambacho cha ndoa na mtu yuno ambaye hajamanya chitendo cha ndoa. Mtu yuno ambaye hajamanya chitendo cha ndoa ni yule ambao chimkandira aholongozi kafara hizo ambazo zikumtaji. Lakini yuno ajamanye msezigo tunio mwisho wake kweza hali yenga hiyo, yuno hana kafara ambaye akungigwa maya, lakini hukumu yake yeye chiboko chake nicho ambacho cha kusina nasara
Asekuja nao sikuja azadiliwe.
atenema ni adilie na alombeze msamaha kwa Mwenyezi Mungu, alombeze msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jazakallahu khair shekhe. Naona maswali na chihere hano kama kuna za matuhu chalombeza ndugu zetu Waislamu waite Zigula Islamic TV, wajamanye kumwe YouTube, wajamanye comment, alafu maswali ya wadaha kuuza na jaribu kuyauza.
Naam. Naam.
Kabla hachina tukubinda chipindi chino, yani jero naona somi chichima tarehe mirongo midi na luvin tarehe mirongo na imenga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo chiro chino mnungu anatogola nga kukongesa kukumiza mwisho za Ramadhani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna wasia gani ukudaha kuchinka ili chitumie chifaidike katika masiku 10 zino za mwisho, kwa sababu yaonekana mna kheri nyingi mndani. Je, chisaidie hivyo chikudaha Chielimishe ile chikudaha kutenda mwani kufaidika mama siku yano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasia wangu ambao nkudaha kumwinhani wa ndugu zanguni, kwanza chigambe ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wao ni mdodo sana, ni kati ya miaka 60 mpaka miaka 80. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchionera mbazi katika kumi dino ambayo ja mwisho dino kajera siku ndani mwake ya kwamba basi mtu yoyose na bahati kenajo hali ya kuwa yeye akujamanya ibada ni sawa sawa na mtu ambaye amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 83 na miezi kadhaa, ajara zake akutenda mwani akuzipata. Kwa hivyo ni vedi chidahe kutenda mwane chidedhale najo chidedhale chijamanye bidii ambao nkulu kabisa, kwa kujamanya bwani, kwa kujamanya istighfara kwa wingi, kwa kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa kulava sadaka kwa wingi, kwa kuamrishana vedi, kwa kusameheana. Zose zino ni katika mbuli ambazo chungo chizijamanye naho chilombeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hachina uhakika ya kwamba mwako ukwiza eze chitenebani eze chibule. Mwenyezi Mungu ni atenebani yamanyize. Mtume Muhammad sallam nakadedhala katika kumi dino ambayo ja mwisho tofauti na makumi yose. Akagamka katika riwaya kwamba Jibril alayhi salatu wassalam nakasera katika kumi dino da mwisho ya kwamba yani nakatenambani naka gaukambani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajamanya bani Qur'ani akajamanya sura katika mbani na sura pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Practice bwana.
Kwa hivyo na nigambe ya kwamba wasi yangu na chisome Qur'ani kwa wingi, na chitegereze Qur'ani kwa wingi, na chilombeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, chiwalombezeze wazazi wetu, wa ndugu zetu na Waislamu kwa ujumla, hasatan kwa ngao sevi na kwamba kuna shida ino ambayo kujenda, chilombeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achilinde na kurbaini chuwe na bani na wa ndugu zetu na wazazi wetu na Waislamu kwa ujumla. Ino niyo ambao wasia wangu ambao ni kuona kwamba ni dahi kutena bani ni mwingeni kwa jero.
Ni sawa sawa. Yani ni suali ni gambe.
Naam.
Kwa hivyo katika masiku yano ya mwisho dua gani ambao mtu akungwa atumie sana ili Mwenyezi Mungu anamkutanisha na siku dino afaidike ndani mwake ama aitumie dua ingawa nyingi, lakini dua gani ambao mchumi atumie sana?
Naam. Aisha radhiallahu anha akamuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamgamba, ya Rasulullah, araaita in ulimtu ay lailatul qadri, namanya kwamba katika chiro chio ambacho cha Lailatul Qadri njamanye mbwani ni mlombeze mbwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amgamba mbwani Aisha radhiallahu anha agamba, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu hakika wewe msameheaji naho kutogola sana wantu waja ambao wakulombeza msamaha. Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu, kwani hakuna chindu ambacho chikulu binadamu akudaha kuchipata longozi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko dunia yose haja ambao kusamehewa madhambi yako. Unasamehewa madhambi yako basi we kufaulu kukulu sana. Mtume hamgambi lombeza dunia ama lombeza kadha wa kadha, kamgamba lombeza msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chindu chikulu ambacho chikudako chijamanya chuwe katika kumi dino ambayo ya mwisho, basi chilombeze msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni dua ambayo kudaha kuivuza. Unaishindwa nao kuilomba charabu, basi waga Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu. Mwenyezi Mungu kutogola wantu waja ambao wakusamehe, basi nisamehe mie madhambi yangu. Lakini walidua kuna usumuwazimize inshallah.
Jazakallahu khair. Shekhe, asante sana katika kukuelimisha kwa mwezi uno ambao mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu nachigalusa wajaelimike katika elimu inokuchinka na Mwenyezi Mungu na nakuzidishe na kuinga khairi.
Amin, amin. Chose kwa hamwenga inshallah.
Inshallah wa ndugu zangu Waislamu, na chikongera chiserebere hano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka mara nyingine inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك.